الحمد لله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika katika yale ambayo dini ya Uislamu imekuja kuyalinda na kuyahifadhi ni pamoja na kulinda mali na kuzihifadhi mali. Ndiyo maana sheria mbalimbali zimewekwa ili mali ambayo mmoja wetu anaimiliki iwe salama chini ya mwamvuli wa Uislamu. Uislamu umeharamisha uibaji au wizi na ukamwekea hukumu yule ambaye ataiba, ili mali za watu ziwe salama. Wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Uislamu umeharamisha kitu kinachoitwa alhiraba au alharaba, majambazi kumvamia mtu wakampora mali yake wakamnyang'anya mali yake, na ikiwa atatokea mtu anafanya hivyo, hakika sheria ngumu imewekwa itekelezwe dhidi yake. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard. Haya yote pamoja na mengine yamewekwa na sheria ya Uislamu ili yule ambaye amejaaliwa mali, mali yake iwe salama. Lakini zaidi ya hapo, kwenye kutafuta mali, Uislamu ukatoa maelekezo tuzitafute na tuzichume mali zetu kwa njia za halali. Kadhalika kwa yule ambaye tayari ameshaichuma, Uislamu pia unatoa maelekezo mali yake aitumie katika namna ambazo zinamridhisha Allah Azza wa Jalla bila ya kufanya israf. Ndio maana katika maswali mazito ambayo mja ataulizwa siku ya Kiyama, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, na yule mwenye mali ataulizwa kuhusiana na mali yake, ni vipi ameivuna, ameichuma na vipi ameitumia. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, watumiaji akawaelekeza watumie, lakini waepuke israf katika matumizi yao. Akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan, hakika Allah anaridhia kwenu mambo matatu, anapenda myafanye hayo matatu, lakini anachukia na hapendi myafanye mambo mengine matatu. Katika matatu yasiyopendwa na Allah azza wa jalla, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, yakrahu lakum alqila walqal wa ida'at almal wa kathrata as-su'al. Allah hapendi muwe wambea, Allah hapendi muulize maswali yasiyo na tija, lakini kadhalika Allah hapendi ida'at almal, kuipoteza mali. Na hakika katika milango iliyofunguliwa inayotumia mali nyingi za watu ni mlango wa kamari. Wachumaji wanachuma kwa njia ya haramu na wawekezaji wanawekeza mali yao, lakini watambue wanawekeza katika mlango wa haramu. Kamari ni jambo la haramu, Lililokuwepo zama na zama, mpaka Allah azza wa jalla akamteremshia aya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimbainishia uharamu wa kamari. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na hukumu ya kunywa pombe na kucheza kamari. Qul, waambie, fihima, katika haya mawili, kunywa pombe na kucheza kamari, ithmun kabir, kuna madhambi makubwa sana, wa manafi'u linnas, na manufaa machache kwa baadhi ya watu, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi yanayopatikana kwenye pombe na kamari ni makubwa kuliko manufaa. Aya hii ikawa ni tambihi, watu wanatanabahishwa kwamba kucheza kamari ni katika mambo ambayo madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Lakini aya nyingine katika Suratul Maida Allah akaweka bayana kwamba kamari ni haram, bali zaidi ya haramu ni uchafu. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Zama hizo za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam linateremka katazo kutoka kwa Allah azza wa jalla kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaohutubiwa, wanaokusudiwa ni Waislamu wa tangu zama hizo mpaka mwisho wa dunia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah azza wa jalla na mkamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mkaamini kwamba ipo siku ya mwisho na kila mmoja atalipwa kwa lile alilolitenda katika hii dunia. Tambueni, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudu masanamu, wal azlam, na kupiga ramli, rijson, haya yote ni uchafu. Pombe ni uchafu, ni haramu. Kamari ni uchafu, ni haramu. Kuabudu masanamu, kupiga ramli ni uchafu, ni haramu. Iangalie kamari imewekwa katika orodha ya vitu ambavyo hatuna shaka juu ya ubaya wake. Nani anashaka juu ya uharamu wa pombe? Hayupo. Nani anashaka juu ya uharamu wa kuabudu masanamu na kwamba hiyo ni shirki? Hayupo mwenye shaka. Nani anashaka kwamba kupiga ramli ni haramu na ni katika ushirikina? Hayupo mwenye shaka hiyo. Na kila Muislamu anatambua ubaya wa haya matatu, lakini hili la kamari, Allah azza wa jalla kuonyesha ubaya wake na kwamba ni ubaya mkubwa, limetajwa katikati ya vitu ambavyo tunaamini ni vitu haram na ni vitu vibaya. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun, haya yote ni uchafu. Min amali shaitan, ni katika amali na matendo ya shaitan. Fajtanibuhu, jiepusheni nayo. Haya yote jiepusheni nayo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Zama hizo kulikuwa na aina mbalimbali za kamari, lakinahu kullama taqaddama zaman, kila zama zinaposonga mbele watu wanakuwa wabunifu zaidi mpaka katika mambo ya haramu. Tunaishi katika zama ambazo lau hatutawashika masikio vijana, hakika umma wa Kiislamu unaangamia. Leo kamari inachezwa kila kona, mpaka katika mambo ambayo hatukuwahi kufikiria kwamba kamari inaweza kuingia, kamari imeingia. Na maal asafi shadid, kila uchao tunaposikia majina yanatangazwa ya washindi wa aina fulani ya kamari, utamsikia Abdullah, utamsikia Juma, utamsikia Suleiman, utamsikia Fatima, utamsikia Khadija. Na anapotangazwa kwamba yeye ni mshindi, anaulizwa unajisikiaje? Najisikia raha. Anajisikia raha kuifanya haramu, anajisikia raha kumuudhi Allah azza wa jalla alanan, tena wazi kabisa. Hivi watu hawatambui uharamu wa kamari?
Hawatambui kwamba kwa kucheza kamari wanamkosea Allah azza wa jalla. Wanachuoni wamezingatia mchezo wa kamari ni katika madhambi makubwa. Anasema Al-Imam Adh-Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Kabair, Al-Kabiratul 20 Al-Qimar. Dhambi kubwa la 20 katika orodha ya madhambi makubwa ni kucheza kamari. Alafu akastadili na aya hii tuliyoisoma iliyopo katika Suratul Maida. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameutahadharisha umma katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man halafa faqala fi halifihi wallati wal uzza falyaqul la ilaha illa Allah wa man qala li sahibihi ta'ala uqamirka falyatasaddaq. Yoyote ambaye ataapa akasema katika kiapo chake wallati wal uzza, na apa kwa Lata na Uzza, ni katika masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa kipindi fulani. Yoyote ambaye neno litamteleza bila ya kukusudia akaapa kwa jina la Lata na Uzza, aseme la ilaha illa Allah. Waman qala li sahibihi ta'ala uqamirka, na yule atakayemwambia mwenzake njoo tucheze kamari, hawajacheza kamari, njoo tucheze kamari, falyatasaddaq, huyu kafara yake na fidia yake ni kutoa sadaka. Ile kumwambia mwenzako tu njoo tucheze kamari, njoo tucheze kamari, hilo tayari ni kosa. Msamaha wake ni kutoa sadaka. Leo wanaotangaza kamari ni sisi Waislamu, imma bitariqin mubashir au bitariqin ghair mubashir. Wako ambao wanaonekana na sauti zao na mbwembwe zao wakihamasisha watu wacheze kamari, lakini wengine bila sauti wanaitangaza kamari, wa hum swamitun, wamekaa kimya. Tunakutana huko msikitini tumevaa fulana sport pesa, sijui kitu gani pesa, sijui beti kitu gani, tayari umeitangaza kamari. Sawaan unalijua hilo ama hulijui, lakini hilo ni tangazo la kamari. Tayari umeshaukanyaga na kuuvuka mstari mwekundu. Waman qala li sahibihi ta'ala uqamirka falyatasaddaq. Kuna sadaka zinakuhusu na uache kuvaa hiyo nguo inayotangaza kamari. Tuko katika zama ambazo hakika wenye kubuni katika mambo ya haramu wanajaribu kila namna kubuni mambo ya haramu ili waupoteze umma wa Kiislamu. Miongoni mwa kamari ambazo zimeshamiri katika zama hizi, nitataja baadhi ya suwar alqimar walmaisir, baadhi ya picha ambazo zimebeba aina ya kamari, na picha ziko nyingi, na hizi aina ninazozitaja ni sehemu ndogo katika sehemu kubwa. Hapa inawezekana tunazungumza kuhusiana na kamari, kuna wengine tayari wameshughulishwa, wako kwenye mabanda ya kucheza kamari na wao ni Waislamu. Yamkini kabisa na inawezekana, bali inawezekana mwingine anasikiliza khutba hii, lengo lake baada ya Ijumaa kuna sehemu naye anaenda kucheza, au inawezekana tayari ameshapokea meseji, upo katika orodha ya wale watakaoshinda milioni 50, sema ndio au jibu kwa message ndio, kwenda kwenye namba 12345. Tayari ni kamari hiyo. Lakini miongoni mwa sura za kamari, ili tuelewane vyema, mara nyingi kamari kwa ujumla wake kama wanavyoelezea wanachuoni ni mchezo unaoshirikisha makundi mawili, huyu anachangia na huyu anachangia, alafu mwisho wa siku aliyeshinda kwa kile kinachoshindaniwa ndiye mnufaika na mwingine atakuwa mhasirika, amekula hasara. Ndio maana inaitwa bahati nasibu. Kila mtu anasubiria bahati yake. Kwa hiyo katika sura za kamari au katika aina za kamari, almurahana ala fawzi la'ibin au fariq, ni watu kucheza kamari katika kufaulu kwa mchezaji au timu kwa ujumla. Leo inacheza timu fulani na timu fulani, watu wana kamari kwamba mchezaji fulani akifunga, asipofunga. Kwa hiyo kuna kuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza linabahatisha kwamba huyu atafunga kiasi chetu hiki hapa, asipofunga mtachukua. Na kundi jingine linasema huyu hafungi, na akifunga hela yetu tunaweka mezani hapa, akifunga mnachukua. Kwa Kwa hiyo huyu anaweka donge nono na huyu anaweka donge nono. Inawezekana ni kwa mchezaji mmoja au kwa timu nzima kwa ujumla. Tunaona pakiwa na mechi hasa ya zile timu kubwa kubwa zinazosikika Tanzania. Kwa hapa Tanzania usizungumzie dunia. Inawezekana dunia ndio imeoza kabisa katika mlango huu. Hii ni aina pia katika aina za kamari. Na ukicheza kamari ya aina hii, tambua kwamba umeingia katika haram iliyokatazwa na Allah Azza wa Jalla, iliyotahadharishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa aina za kamari ni kamari ya biashara. Kamari ya biashara, miongoni mwa sura zake nitataja labda sura mbili. Kuna kipindi fulani ilikuwa baadhi ya vinywaji soda soda hizi kwenye kile kizibo wengine wanaita kisoda, chini ya kile kipira inaandikwa pale zawadi. Inawezekana ni soda yenyewe, pikipiki, gari, pesa. Kuna kipindi ilishamiri sana, na hii ni aina katika aina za kamari. Unaweza ukajiuliza kamari iko wapi hapa? Mimi natoa hela yangu nanunua soda. Kamari ipo, kwa sababu lengo la wale ambao wanaweka hizo zawadi ni kuwahamasisha watu wanunue bidhaa zao kwa wingi, hata wale ambao hawahitaji soda. Mara nyingine mtu ananunua soda, na ilifika wakati soda haina thamani kuliko kizibo. Ni bora mtu akupe soda kuliko akupe kizibo. Sasa huyu kanunua soda au kacheza kamari? La shaka hii ni kamari. Sasa hivi kidogo kama vile imepotea, lakini hii ni aina katika aina za kamari. Soda zilinunuliwa kweli kweli. Ikaja kipindi ikaingia kwenye Big G, kipindi hiyo cha kombe la dunia, sijui ukiona mchezaji fulani, sijui kuna kitu gani, nayo ikaisha, labda itakuja baadaye. Lakini katika zile kamari zinazoendelea kwenye kipengele hiki, kamari ya biashara, leo kuna baadhi ya wafanyakazi wana kadi zao maalum, hasa wenye supermarkets. Mteja ukinunua bidhaa zikifikia kiasi fulani, kuna kadi unapewa. Ile kadi inakuwa ina maswali, ukiweza kuyajibu kuna stock nyingine utaongezewa. Kwa hiyo inawezekana target ya mwenye biashara kwamba mteja ndani ya wiki akinunua bidhaa zenye thamani ya milioni 1 kwenye supermarket yake ndio anapewa hiyo kadi. Sasa kamari inapoingia hapa, tayari kuna hela ya mtu inataka kuliwa. Wewe inawezekana malengo yako ndani ya hiyo wiki au mwezi ni bidhaa za 500,000 labda, lakini kwa sababu unajua kuna zawadi, kuna kadi nitapewa kule ya maswali, kama nitafika target ya milioni 1, unaongeza matumizi ambayo hukuwa na haja nayo ili upate ile kadi, na mwisho wa siku inawezekana ukaliwa au ukala. Hapo tayari umeshacheza kamari. Hii ni aina katika aina za kamari. Miongoni mwa aina za kamari ni ile ambayo inaitwa aliya nasib, na hili ndiyo jina mashuhuri katika zama hizi, bahati nasibu. Bahati nasibu, hivi ni vile vikamari ambavyo vimejaa mpaka humu mitaani humu. Utakuta tu wahuni wametengeneza boksi lao, wamelipindua, kuna karata hapo juu, karata ushindi, bahati yako hivi na hivi, watu wanapigwa kweli kweli. Hii nayo pia ni kamari. Lakini hivi sasa jinsi dunia ilivyochafuka, watu wanakamaria mpaka mabinti za watu. Hivi mnajua kwamba kuna watu wanacheza kamari, wanawakamaria mabinti za watu? Kaifa dhalik? Wanatokea tu wahuni wawili wasiokuwa na staha wala adabu, wanamsaka binti mmoja. Mmoja anamwambia mwenzake, yule kumpata shughuli, haki ya Mungu, wenyewe wanasema haki ya Mungu, ukimpata milioni hapa. Na huyu anayekwenda kumsaka naye anatia milioni yake juu, kwamba nikimpata nakula mbili, nikimkosa na wewe utachukua mbili. Watu wanacheza kamari mpaka kwenye mambo ya sampuli hii. Lakini kadhalika miongoni mwa sura za kamari kuna hii michezo iliyotawala, drafti, pool table, ludo, kama mnalijua ludo, na michezo ya aina hiyo. Watu nao pia wanacheza kamari. Na maal asafi shadid, kuna vikundi mpaka katika ngazi za mkoa, kwamba hiki ni kikundi cha kucheza karata cha mkoa wa Arusha, hiki ni kikundi cha kucheza drafti cha mkoa wa Arusha. Na inawezekana eti anapatikana mdhamini, leo tunatoka na wana mchezo drafti, tunakwenda Mbeya, tuna mechi. Hili drafti na karata ikiwa yenyewe kama yenyewe, huu ni upuuzi.
Na muumini siku zote anaepuka upuuzi. Lakini kibaya zaidi kinachofanyika, kamari inachezwa, timu ya Mbeya na timu za Arusha zinakutana, wale wanachanga na wale wanachanga, milioni milioni, mfano 500,000 500,000, 100,000 100,000, tunanunua mbuzi, tunashindania huyu mbuzi. Hiyo tayari ni kamari. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kutahadharisha kuhusiana na mchezo wa ludo. Mimi huo mchezo naujua kwa jina hilo, ludo. Akasema alayhi salatu wassalam, man la'iba bin nardashir, inaitwa nardashir. Man la'iba bin nardashir, yoyote ambaye atacheza ludo. Ludo inakuwa na vigololi hivi, vyenyewe vinakuwa vyeupe, alafu ina vitundutundu kila upande, labda vitatu viwili. Inawezekana mshajua huo mchezo. Jina ninalolijua mimi ni ludo, kama kuna jina jingine, ili mradi ndio mchezo huo. Atakayecheza ludo, anasema alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Buraida, yoyote atakayecheza ludo, fakaannama sadagha yadahu, ni kama vile ametia mkono wake katika damu ya nguruwe. Bimaana ni kama vile amekula nyama ya nguruwe, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hizi zote ni tahadhari kwenye sheria, ikiwa ni katika maneno ya Allah, lakini kadhalika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayoonyesha kwamba kucheza kamari ni jambo hatari. Lakini ili tubaini zaidi ni yapi madhara yaliyopo nyuma ya mchezo huu wa haram. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalam ala al-bashir an-nadhir Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, thumma amma ba'du. Madhara yaliyopo katika kamari ni mengi mno, na mengi ya madhara hayo yametajwa na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an. Katika aya ambayo inataja uharamu wa kamari tumeisoma katika khutba ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Moja, wayasuddakum an dhikri llahi au anis salah, wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salah, mbili, tatu. Lakini kwa ujumla wanachuoni wakitaja madhara yaliyopo katika kamari, na huenda ikawa ndio sababu miongoni mwa sababu za kuharamishwa kamari. Miongoni mwa madhara ni watu kuacha kazi na kuishi kwa kusubiri bahati nasibu, jambo ambalo Uislamu hautaki hivyo, hata serikali pia haitaki hivyo, kwamba vijana wapo wapo tu wanasubiri bahati nasibu, wenyewe wanasema wanasubiri zari la mentali. Hakuna utaratibu huo, si katika sheria ya Allah wala katika sheria za wanadamu. Ndio maana siku zote hata viongozi wa serikali wanapambana kutengeneza fursa za kazi. Sasa hawa wanaokuja kufungua mavilabu ya kamari hawa wanatutengenezea jamii ambayo ni jamii iliyooza. Na kijana akishaingia kwenye kamari haelewi. Inawezekana mwenyewe anaona kwa 1000 tu naweza nikapata milioni 5, kuna kazi gani ya faida namna hiyo? Lakini mpaka unapata milioni 5 ni 1000 za Watanzania wangapi zimetafunwa? Mpaka hao wenye kamari wanakupa milioni 1, wao wamekula za wengine milioni ngapi? Hujalifikiria hili eh? Unafikiria unachopata tu wewe. Kwa hiyo katika madhara na maafa ya kamari ni kupoteza nguvu kazi katika kizazi. Watu hakuna wanachofikiria zaidi ya kucheza kamari. Kwa hiyo maisha yao yote yanakuwa ni maisha yaliyosimama kwenye ncha la jiwe ya bahati nasibu. Inawezekana kesho nikapiga, inawezekana kesho nikapiga, inawezekana kesho kutwa, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Hili ni afa na hili ni janga. Na hakika wale wenye mamlaka wanatakiwa walifikirie hili kwa mapana.
Hata kama nyuma yake labda na wao kuna manufaa wanapata, lakini waangalie jamii inakwenda wapi. Leo ukienda kwenye mavilabu hayo ya kuchezea kamari, 99% waliojaa ni vijana wenye macho yao, mikono yao, miguu yao, na mara nyingine maarifa yao pia wanayo, lakini wamebweteka, wanacheza kamari, wanasubiri kutokea kwenye kamari. Kwa hiyo hili ni dhara kubwa katika madhara ya kamari, kupoteza yale mapenzi ya kupenda kazi na watu kubweteka. Lakini kadhalika katika madhara ya kamari, kuleta msongo wa mawazo. Hivi najua katika kamari kuna mtu anaweza akaenda kucheza kamari na gari lake la maana akarudi nyumbani na toyo. Wachaneni na hizi kamari za huku watu ambako wananukishana vikwapa. Kuna zile kamari zinaitwa kamari za VIP, watu wanakamaria magari. Mtu amekwenda na gari lake safi, mwingine kapelekwa na usafiri tu wa kawaida. Aliyekwenda na gari anarudi na pikipiki, aliyekwenda na pikipiki anarudi na gari. Hawa watapendana kweli? Taban hawatapendana. Lakini huyu ambaye kaacha gari yake yenye thamani ya milioni 200, huo usiku watalala? Mawazo, mbona yamepotea kirahisi? Anachofikiria sasa, jinsi shetani alivyokuwa mbaya, ni kumpanga tena kwamba na wewe kesho nenda ukacheze, huenda ukaondoka na gari ya mtu yenye thamani ya milioni 400. Anakwenda kesho analiwa tena. Tunayaona haya na tunayashuhudia haya, na ni madhara makubwa katika madhara ya kamari, husababisha msongo wa mawazo. Lakini baada ya hatua hii ya msongo wa mawazo, ni maamuzi magumu yasiyomridhisha Allah azza wa jalla. Kwa lugha nyingine wanasema msongo wa mawazo unazalisha tabia mbaya. Ndio ile mtu ametafuta bilauri ya pombe, anatuliza akili, anafungulia kidogo kamziki, na hakuwa na kawaida hiyo kwa ajili ya kutuliza akili. Maana ukishaumizwa kwenye kamari, wewe unafikiri utasoma Ayatul Kursi utulie? Mtu kama huyu atakuwa na mawazo hayo kwamba nimepigwa gari yangu ni kamari, angalau nifungulie juzu amma nisikilize Qur'an. Hamna. Atakifanya kile kile cha haramu akiamini kwamba itakuwa ndiyo pozo la moyo wake na nafsi yake. Kwa hiyo hapo tayari anaingia katika kosa jingine. Lakini kadhalika miongoni mwa madhara ya kamari kama tulivyoona ndani ya aya, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisir, uadui na kuchukiana watu wao kwa wao. Nafikiri katika sehemu za kuchezea kamari kuna mabouncer wale kwa ajili ya kulinda usalama. Maki mtu amekwenda na hela yake alafu anarudi hana kitu, anaweza akazikunja ngumi. Tayari uadui umeshatokea, na uadui huu utakuwa ni uadui unaoendelea, na hiki ndicho anachokitaka sheitan. Lakini kadhalika miongoni mwa madhara, kamari inamshughulisha mtu aache kumtaja Allah na aache kufanya ibada ikiwa ni pamoja na sala. Wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, kamari hiyo. Na haya tunayashuhudia, tunayaona. Muda wa swala watu bado wanaendelea kucheza kamari. Kadhalika katika maafa na madhara ya kamari, tunahitimisha na hili idha'atul waqti, kupoteza muda. Kamari inapoteza muda, mchana kutwa, usiku kucha, kuna wengine hawalali. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika haya tuliyosema ni machache katika mengi yanayoonyesha ubaya wa kamari na kwamba jambo hili halina kheri na sisi, si katika dini yetu wala katika dunia yetu. Na sijui tutafanyaje kuwapiga marufuku hata wamiliki wa mitandao. Wanatukera sana jamani. Kila ukikaa hivi kameingia ka message, umebahatika tuma message hapo. Sisi wengine hatumo huko jamani. Kama kuna wahusika, hebu waambieni angalau watuulize, wewe ni mcheza kamari, tukutumie message. Wanatujazia simu zetu, wanatuhamasisha kwenye haramu, na mara nyingine inawezekana hujui kuna nini, labda umekajibu kama message, ushacheza kamari wa anta la tash'ur. Kwa hiyo wale wenye mitandao, sisi tunafikiri hizi laini ni za kwetu, Mimi ninavyojua ukinunua laini ni ya kwako, eh? Ni milki yako. Sasa wao kutumia matangazo ya kamari bila ridhaa zetu, nahisi wanatukosea. Sijajua kama sheria inawaruhusu, lakini nahisi wanatukosea katika hili. Hebu wapunguze spidi kama hawawezi kuacha. Hakika katika yale tunayojifunza, kamari ni haramu, lakini ukigeuza upande wa pili, sio upande wa kamari, upande wa ile pesa ambayo inaingia kwenye kamari, tunaamini pamoja na unyonge wetu, tukiwa na umoja kama walionao wacheza kamari, tunaweza. Hivi mpaka mwenye kampuni ya kamari anampa mtu mmoja milioni 10 kwenye siku moja, yeye kapata ngapi? Na hiyo hiyo 500 yako, 1000 yako, na wao hawataki hela kubwa, wanataka tu watu wengi, eh? Kwamba 500 tu, ukituma zaidi ya hapo umekosea. 500 tu. Kwa hiyo ukiangalia 500 yako unaona 500 kidogo, wala hamna kitu. Hata kama dhambi hii tauba yake nyepesi sana, haihitaji hata kuamka usiku hii. Hata baada dhuhuri unatubia inamalizika. Maana ya haya maneno ni kwamba hii hela inayochezewa kamari asili yake ni hela ndogo ndogo, lakini inayotoka kwa watu wengi, na ndani ya siku mwenye kamari anakusanya kiasi kikubwa sana. Hebu tugeuze upande wa pili, idadi ya Waislamu tuliopo Tanzania ni wangapi? Idadi ya Waislamu tuliopo Tanzania ni wangapi? Tufanye tu labda milioni 30. Tufanye tuko milioni 30. Kila Muislamu mmoja kwa siku hii achangie shilingi 500. Jamani, tumekwenda hatujakwenda? Tumeendelea hatujaendelea? Tutakuwa mbali sana sana sana. Kwa hiyo hebu hii kamari tuifanye kuwa ni fursa kwa namna hii. Tujifunze kwenye hii haramu ambayo watu wanaifanya, kwa sababu imetuaminisha kwamba watu wana hela, na hela zinapowekewa utaratibu zinakuwa nyingi, hata kama kwa mtu mmoja ni hela ndogo. Inawezekana tusifikie utaratibu wa nchi kama nchi, basi tuanze hata utaratibu wa mkoa. Hapa msikitini tuko watu wangapi? Ni 100 kadhaa. Tujalie tuko 500 kwa mfano. Kila mmoja akitoa shilingi 1000 hii baada sala, tuna shilingi ngapi? Kila Ijumaa tu kila anayekuja msikitini anatoa shilingi 1000. Sio kamari kwamba utaingia motoni, ni sadaka hii unaitarajia pepo ya Allah Azza wa Jalla. Hakika tutakuwa mbali sana sana. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atuonyeshe njia ya haki na atupe taufiki ya kuifuata. Allah watoe vijana pamoja na wengine katika mambo ya haramu, ikiwa ni pamoja na kucheza kamari. Allah atupe taufiki na atupe thabati katika njia ya haki, aturuzuku mwisho mwema. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.